Leo tunatengeneza njugu za kimataifa. Njugu najua haujawahi ziona mahali popote isipokuwa hapa. Njugu zenye tumemarinate, tumezichanganya na guys, hizi ni njugu za watu wazima, hizi sio njugu za watoto wadogo tafadhali, kwa sababu baadhi ya vitu naenda kuchanganya nazo ni vitu zinakulangwa na wazee, na tafadhali usifanye hivi. Mimi sijakwambia uende ufanye venye nimefanya. Kwa hivyo wewe kuwa mpenzi mtazamaji, angalia venye mimi nimejitengenezea njugu zangu. Sijaambia mtu ende atengeneze zake hivi, kwa sababu baadhi ya vitu zenye nitaeka ni vitu zenye haufai kutumia bila ushauri wa daktari ama mzee mwenye anajua kumix hizi vitu. Twende kazi. Hapo nimeweka pilipili manga, kuna cloves, kuna black pepper, kuna black seed na kuna chumvi. Na hizi ni njugu. Tukiendelea, nimechanganya njugu zangu nazichanganya ndio ziweze kushika chumvi vizuri na ziweze kukua venye mimi ninataka. Nikiwakumbusha, hizi ni njugu zinakulwa na wazee. Hizi si za watoto, hizi ni za wazee. Kwa hivyo omba Mungu uzeeke, ufikishe miaka mahali sisi tumefikisha, mimi nimefikisha, ndio pia wewe uweze kuenjoy mankuli ya vizee. Unasikia? Sasa wazee si ati mnapoa, mnakuwa kiporo, unakosa nguvu, unakosa shamra shamra, unakuwa kiporo. Kwa nini mama mzee mwenzangu? Ii, hapana. Hiyo ndio nimesema, hii ni ya wazee. Hiyo inaitwa ngukumanga, kukumanga. Sawa? Nutmeg haikulangwi na vitoto. Unaona? Hii ikulangwi na watu. Hii ndio ukule ama utumie, lazima uchanganyishiwe na mtu mwenye anajua kuchanganya, kwa sababu hii inaweza ikaua mtu, na hii ikulangwi hovyo hovyo, na hii ni kitu hatari kwa usalama. Kwa hivyo usiende kufanya venye nimefanya. Hiyo itakuwa juu yako. Sijakwambia uende uchanganye njugu zako na kukumanga, kwa sababu my friend, kukumanga kwanza ukikula huwezi ukadrive. Kukumanga we, usijaribu. So njugu zangu ndio hizo, kama venye unaona zinaendelea kukauka, na hizi njugu zimekuwa tamu sana. Na nikaambia Kase, Kase usijaribu kukula kukumanga. Mimi nilikuwa nimeweka hapo iweke njugu zangu flavor, iweke mvuto, itoe nuks, itoe balaa kwa njugu zangu nikikula, nisikie mzuri. So nikaambia Kase asijaribu kukula, hata yeye anajua haezi akakula. Unless wakati nimemix, kuna venye mi humix na kauji nini nini, unasikia steam kwa umbali. Lakini ati kukula hivi, my friend, utaona hey, unakufa. Hii inauanga mtu, hii ni itakangi mchezo. So njugu zangu ndizo zinaendelea kukauka. Unazionaje? Ushaiona njugu kama hizi? Ushaiona? Najua hujaiona. Wivu tu ndio mnakuanga nayo hapo kunitukana comment section, but nimefunga comment section ya TikTok. Ninawafilisha jamani, nikiwaambia nimefunga, nasikia fiti. Mlikuwa mnanipatia stress. Saa hii tu ukitaka kunifuata labda YouTube. Unaona njugu venye zimekauka, unazikausha vizuri, zinatoa ngozi peke yake. Na usiache njugu ziive over, usi overcook, ziungue, zianze kutaste kama kitu ingine. Tunjugu twako unakula vizuri mama mwenzangu, ukipatana na ka cloves unakula. Ya, ndio maana yake. Si unaona sijaeka twingi, ukipatana na ka cloves unakula, alafu kama ile uji yangu ya jana, mnaona? Sasa niambie, nguvu utakosa kweli? Mama mwenzangu, nguvu utakosa namna gani? Yangu na ya Kase ni kapak. Mbarikiwe.